بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, tuendelea na darasa ya sira, ikiwa jana tulianza kuizungumzia Umratul Hudaybiyah, tukataja sababu iliyompelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatangazia masahaba kuhusu umra hii katika mwaka wa 6 Hijria. Tukamalizia na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, pamoja na kuwa nia yao ilikuwa ni kufanya ibada ya umra wala sio vita, Makuraish waliwazuia kutokamana na kuingia Makka, na wakatuma baadhi ya watu kwenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mwisho wakamtuma Urwa ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu, na akapendekeza kuwa Makuraish waikubali sulhu baina yao na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili jambo lilikuwa limekubalika baina ya watu wazima wenye akili katika Makuraish, lakini vijana halikuwafurahisha. Wale vijana katika kufaru Quraish, hili jambo halikuwafurahisha. Lamma raa shababu Quraish at-taishun الطامحون إلى الحرب رغبة زعمائهم في الصلح، فكروا في خطة تحول بينهم وبين الصلح. Wale vijana ambao akili zao hazijatulia, wanaotaka na kupendelea kuwe na vita baina ya Makuraish na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipoona raghba waliokuwa nayo viongozi wao katika Makuraish kutaka kuleta sulhu, wakafikiria njia waipange ili ivuruge hili jambo la sulhu, bimaana vita visimame. Faqarraru an yakhruju laylan ويتسللوا إلى معسكر المسلمين ويحدثوا أحداثا تشعل نار الحرب. Wakapanga wale vijana usiku watoke waende kwenye kambi ya Waislamu ya jeshi la Mtume sallam, wakafanye matukio kule usiku ili kuwake moto wa vita. Yani bimaana wataka kuweka fitna pale ili kutokee vita baina ya Mtume sallam na Makuraishi, na ndilo lengo ambalo waliokuwa nalo wale vijana. Wa fi'lan qad qamu bitanfidhi hadha alqarar, Na kweli walitekeleza ili jambo wale vijana, wakatoka vijana 70 au 80 katika wao usiku, wakashuka wahawalu tasallula ila muaskari almuslimin, wakajaribu kujipenyeza katika kambi ya jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kufanya tukio pale. Ghaira anna Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu قائد الحرس اعتقلهم جميعا. Lakini hakuna jeshi la watu wapumbavu eti watakaa walale wote wote walale, kisha nyinyi mje mvamie tu hivi. Tena jeshi awe kiongozi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo haliwezekani. Kwa kukawa kumewekwa watu walinzi wa usiku watizama, wakawa wamesoma vile vitendo na wafanya wale vijana katika ule usiku, wakaweza kuwazunguka na kuwakamata wote bila kurusha hata mshale, wakawakamata wote 70 au 80 wakiwa chini ya uongozi wa Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu, ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa kile kikosi kilichowekwa kulinda usiku, na kuonyesha raghba ya Mtume sallama kuwa hakuja kwa ajili ya vita wala hakuja kwa ajili ya balaa. Atlaqa sarahahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallama akawaachilia wale vijana waregee kwao, akawasamehe, waafa anhum, wala hakumgusa hata mmoja kwa ubaya. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bibatni makkah min ba'di an adfarakum alayhim. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliizuia mikono yao kwenu, hawakuweza kuwavamia, na mikono yenu kwao, bimaana mlipowakamata hamkuwafanya kitu. Ni Allah ndiye alijalia hilo katika bonde la Makka, baada ya kukupeni ushindi juu yao, sababu walishindwa, walikamatwa wote, lakini pamoja na hayo hakukutokea umwagaji wa damu wa aina yoyote. Baada ya jambo hili, mchana wake Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa yeye arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yab'atha safiran yuakkidu lada Quraish mawqifahu wa hadafahu min hadha as-safar. Tayari Maquraish wameleta watu kadhaa kuja kuzungumza na Mtume sallam, lakini mpaka sasa Mtume sallam hajatuma mtu. Kwa hivyo akataka kutuma balozi wake kwenda kuwatilia mkazo Maquraish wajue kuwa lengo lake la kuja Makka sio vita, bali ni kufanya ibada ya umra. Fadaa Umar ibn al-Khattab liyursilahu ilayhim, akamwita Umar ibn al-Khattab akamwambia, nataka kukutuma wewe uende ukapeleke ujumbe kwa Maquraish. Fa'tadhara Umar, Umar akaomba udhuru kwa Mtume sallam, akamwambia ya Rasulullah, laysa li ahadun bimakkah min bani Adi ibn Ka'b yaghdhabu li in udhitu, hakuna yeyote katika kabila langu amebakia Makka ambaye aweza kusimama kunihami mimi ikiwa Maquraish watataka kunikaribia kwa udhia. Na Umar akamwekea wazi Mtume sallam akamwambia, Maquraish wajua mimi ninavyowachukia na namna nilivyosimama dhidi yao katika vita vyote vilivyopita huko nyuma. Hebu fikiria wamuone Umar pale ndani watamfanya nini hao? Na yeye ndiye alikuwa katika ashadd an-nas dhidi ya Maquraish. Bali tutaona hapa mbele kuwa alikuwa Umar pia hii sulhu hataki, tuwakate vichwa tu tusiwabakishe hao.
Kwa ile chuki aliyokuwa nao dhidi ya washirikina wa Makuraishi. Mwambia ya Rasulullah, fa arsil Uthman ibn Affan, naomba umtumilize Uthman ibn Affan, fa inna ashiratahu biha, kabila lake Bani Umayya wako kule ndani, na Uthman alikuwa ni mheshimiwa kwao. Wa innahu muballighun ma aradta, na Uthman atafikisha kile ambacho wakikusudia kukifikisha kwa Makuraishi. Fadaahu wa arsalahu ila Quraish. Mtume sallam akachukua ushauri huo mzuri wa Umar, akamwita Uthman akamtuma kwa Makuraishi. Waqala, akamwambia aseme hivi, akhbirhum anna lam na'ti liqitalin, mwanzo waambie kwa sisi hatukuja kwa ajili ya vita. Wa inma ji'na ummaran, tumekuja kwa ajili ya kufanya umra peke yake, kisha twende zetu. Wad'uhum ila alislam, na pia uwalinganie katika Uislamu. Wa amarahu an ya'ti rijalan bimakkah mu'minina wa nisa'an mu'minat fayubashshiruhum bilfath, akamwamrisha aende, wapo katika Makka wanaume ambao ni waumini na wanawake waumini, wamejificha kule ndani, hawadhihirishi imani yao. Nenda ukawabashirie kuwa karibuni Makka itakuwa chini ya Waislamu, wape hiyo bishara. Wayukhbiruhum anna Allah azza wa jalla mudhhirun dinahu bimakka, na wape habari kuwa Allah ataifanya shindi dini yake ndani ya Makka, hatta la yastakhfiya fiha ahadun bil iman, mpaka itafikia wakati hakuna mtu atajificha imani yake ndani ya Makka. Fantalaqa Uthman radhiyallahu anhu, Uthman akaenda radhiyallahu anhu, hatta marra ala Quraish, mpaka akafikia akawakuta Makuraish wamekaa pale. Faqalu aina turidu, jamaa wakamuuliza Uthman, wenda wapi, wataka nini? Faqala ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikadha wa kadha, Mtume sallam amenituma mimi niwafikishie ujumbe kadha wa kadha. Qalu qad sami'na ma taqulu fanfudh li hajatika. Na hapa ni kabla ya kuingia mji wa Makka. Wakamwambia tushasikia unaoyasema, nenda. Yani wakampa ruhusa aingie Makka. Waqama ilayhi Aban ibn Sa'id ibn al-As farahaba bihi thumma asraja farasahu. Pamoja na ushirikina waliokuwa nao, lakini walikuwa wakitukuza jambo la ukabila wao na undugu wa ukabila. Bimaana hivi ndivyo walivyokuwa wakiishi Waarabu tangu enzi hizo. Huyu bwana akasimama akamkirimu Uthman radhiyallahu anhu ardha, akaweka kile kiti kinachowekwa juu ya farasi wake. Fahamala Uthman ala alfaras, kisha akampandisha mwenyewe Uthman juu ya farasi wake, na yeye ni mushrik. Waajarahu wa ardafahu hatta jaa Makkah, kisha akapanda naye akiwa Uthman nyuma yake, akatangaza kuwa huyu yuko chini ya himaya yangu, mtu yoyote asimkaribie, mpaka wakaingia Makka. Wabalagha ar-risala ila zuamai Quraish, akafikisha ujumbe kwa wale wakubwa wa Makuraish. Falamma faragha aradu alayhi an yatufa bilbaiti, alipomaliza kuwafikishia ujumbe wakamwambia basi ruhusa, ukitaka fanya tawaf, tukupa ruhusa ufanye tawaf kisha uende zako. Farafadha hadha al-ard, Uthman akakataa radhiyallahu anhu, wa aba an yatufa hatta yatufa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akakataa kufanya tawaf mpaka afanye tawaf Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi hiki Uthman radhiyallahu anhu alichelewa kurudi kwa Mtume sallama kufikisha salamu kuwa wamejibu nini Makuraishi.
Kwa Makuraish walimzuia Uthman ibn Affan, na huenda walimzuia kwa sababu walikuwa wataka kushauriana jawabu gani wampe alifikishe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fashaa baina almuslimin anna Uthman qutila, ikaenea habari baina ya Waislamu kuwa Uthman ameuawa. Na sisi tufahamu kuwa hata katika vita yule anayetumwa hauawi, ni jambo lajulikana tangu zama hizo mpaka leo. Akitumwa mtu na salamu, hata kama kuna vita hauawi, na hii ni sheria watu wamekubaliana nayo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma balaghathu al-isha'a, alipofikiwa na uvumi huu Mtume sallam akasema la nabrahu hatta nunajiza alqaum, sasa ndio hatuondoki hapa mpaka tuwamalize hawa watu. Ikiwa imefikia kuuawa kwa Uthman ibn Affan, basi hakuna tena kuishi baada ya kufa kwa Uthman radhiyallahu anhu wa ardhah. Thumma daa ashabahu ila al-bay'a, kisha akawaita masahaba wake wampe bai'a, wampe ahadi. Fatharu ilayhi yubayi'unahu ala alla yafirru, masahaba wakamiminika kwa Mtume sallama wakampa bai'a ya kutokimbia katika vita, kuwa tutachukua ahadi ya Rasulullah na kukupa mkono wa ahadi kuwa hatukimbii katika hivi vita. Wabayathu jama'atun ala almaut, na kuna wengine ambao walitoa bai'a ya maut kuwa watapigana mpaka kufa kwao. Na miongoni mwa wa kwanza kabisa, awwalu man bay'ahu Abu Sinan al-Asadi radhiyallahu anhu wa ardhah. وبايعه سلمة بن الأكوع على الموت 3 مرات. أما سلمة بن الأكوع رضي الله عنه yeye peke yake katika siku hii alitoa bai'a mara tatu, fi awwali nnas wa wasatihim wa akhirihim, katika wale watu wa mwanzo na wa katikati na wa mwisho. Wa kwanza katika waliotoa bai'a miongoni mwa wa kwanza mmoja wao ni Salama ibn al-Akwa. Fabaya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-maut, akatoa bai'a kuwa mimi hapa nitakufa siondoki. Walipotoa bai'a imefika katikati, Mtume salama akamwambia, ya Salama ala tubayani, hunimpi bai'a ya Salama? Qala ya Rasulullah qad bay'atuka, nishakupa bai'a ya Rasul fi awail an-nas. Mtume salama akamwambia tena, akatoa bai'a tena ala al-maut. Na katika watu wa mwisho baada ya kumaliza akamwambia, ala tubayani ya Salama? Qala qad bay'atuka ya Rasulullah fi awail an-nas wa wasatihim, wale wa kwanza waliokuja mimi nilikuwepo na katikati pia. Wa ma'a dhalika Mtume sallam akamwambia tena, akatoa bai'a mara tatu radhiyallahu anhu wa arda. Wa akhadha Rasulullah sallam biyadi nafsihi wa qala, kisha Mtume sallama akajishika mkono wake hivi miwili akasema, wa hadhihi an Uthman, na huu wa mwisho kwa niaba ya Uthman radhiyallahu anhu wa arda. ولما تمت البيعة جاء عثمان فبايعه. Ilipokwisha bai'a mara akatokea Uthman, kumbe hakuuawa, na yeye pia akatoa tena bai'a radhiyallahu anhu wa ardhah. Na Mtume sallama alichukua hii bai'a chini ya mti, na bai'a hii ikajulikana kama bai'atur Ridwan, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha aya, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Kwa kuwa Allah alikuwa radhi na masahaba wa Mtume sallam waliompa bai'a chini ya mti, ikaitwa bai'atur Ridwan. Na Mtume sallam akasema, antum khiyarun nas al-yawm, nyinyi ndio wabora katika watu wote duniani leo. Na Mtume sallama akatoa dhamana, lan yadkhula an-nar man baya'a tahta ash-shajara, Hataingia motoni yoyote katika wale waliotoa bai'a chini ya mti. Wakampa ahadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kuendelea hapa kuizungumzia sulhu, kuna swali naomba niulize Mashia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hataingia motoni aliyetoa bai'a chini ya mti. Na waliotoa bai'a kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idadi yao ni 1400 na riwaya nyingine ni 1500. Tuseme labda niseme ni challenge, si swali, manake halijibiki. Naomba mtutajie masahaba 100 peke yake watakaoingia peponi katika hawa 1500. Mashia mna kibarua, tutajieni masahaba 100 peke yake ambao wataingia peponi, kwa sababu kwao wanaoingia peponi hawafiki vidole vya mkono na mguu, hawafiki. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mashia watasema lakini wale walikuwa ndani ya nyoyo zao wanafiki, wale walikuwa watoa tu bai'a. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah sema alikuwa yajua vile vyoko ndani ya nyoyo zao. Fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Sasa bado mna kibarua, tutajieni 100 peke yake katika masahaba waliotoa bai'a watakaoingia peponi, 100 peke yake. Na ikiwa wewe ni katika watetezi wa Mashia, nenda kawasaidie. Wakikutajia 20 peke yake takupa zawadi. Mashia wasema hao masahaba wote waliotoa bai'a waenda motoni, wote hao, kasoro wale wanaowataka wao peke yao, Ali bin Abi Talib na sijui nani mwingine pia watatusaidia, nani mwingine ambaye watakaingia peponi wamuingize wao. Alaihim min Allahi ma yastahiqun. Maqureish walipoona ili jambo kwa masahaba wakajua ile hali si ya kawaida, ishafikia kuwa watu wametoa bai'a ya mauti na kutokimbia na kusubiri katika vita. Hii ishakuwa ni hatari kwao wao watu wa Makka, sababu wale watu watapigana pale mpaka afilie mbali wa mwisho kabisa, hawendi, wako pale pale. Hii ni ahadi wametoa. Kwa hivyo wakahisi kuwa hapa kuna hatari imetukabili. Faasra'at ila ba'thi Suhail ibn Amr li'aqdi as-sulh. Maqureish wakafanya haraka wakamtuma Suhail ibn Amr aende akaandikishiane mkataba wa sulhu baina yeye na nani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye kwa niaba ya Maqureish na Mtume sallam upande wa Waislamu. Wa akadat lahu an la yakuna fi as-sulh illa an yarji'a anna 'amahu hadha. Kisha wakamtilia mkazo, lakini fahamu kitu kimoja, usikubali katika sulhu eti afanye umra mwaka huu. Ikiwa ataka kufanya umra aje mwaka ujao. La tatahaddathu al-arabu anna annahu dakhalaha alaina unwatan abadan, isije Waarabu wakazungumza wakasema kuwa Mtume sallam ametuingilia kwa nguvu, abadan, tutaonekana madhaifu. Faatahu Suhail ibn Amr, Suhail ibn Amr akaja kwa Mtume sallam. Falamma raahu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam alipomuona kwa mbali, qala qad sahula lakum amrukum, jambo lenu lishakuwa sahali. Anayekujilieni ni Suhail, jambo lenu lishakuwa sahali. Na hapa wanaovyuoni wakataja sababu ya Mtume salama kusema hivi. Miongoni mwa sababu ni kuwa alikuwa yuamjua Suhail ibn Amr tabia yake ilivyo, kwa hivyo akajua kuwa hili jambo litakuwa sahali. Pili, kutokamana na jina lake aitwa Suhail, minasuhula, kuwa lile jambo litakuwa sahali. Na hapa ndiyo ulama wakatoa faida kuwa jina laweza kuwa na athari kwa yule mtoto, lile jina unalompa yule mtoto laweza kuwa na athari, na ndiyo maana tukaamrishwa kuchagua majina mazuri kwa watoto wetu, kwa sababu lile jina lina athari. Na ndiyo maana utaona kuna baadhi ya watu wana majina mazuri kisha yale majina yabadilika.
Yani bimaana aweza kuwa aitwa Muhammad, ghafla aitwa Modi, si jina lake lile. Sawa sawa aitwa Muhammad. Lau kama angelikuwa aitwa Muhammad, pengine lile jina lingemwathiri kuwa mimi naitwa Muhammad bana, kuna mambo fulani hayakai mtu aitwa Muhammad. Na ndio maana Mtume sallama akahimiza na kutaja kuwa bora wa majina ni Abdullahi wa Abdurrahman. Bora wa majina Abdullahi wa Abdurrahman. Kwa nini? Kwa sababu daima yamkumbusha yule mtoto kuwa yeye ni mja wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Atakikana awe kweli mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mara nyingi utakuta kuwa majina ya athiri ile tabia ya yule mtoto mara nyingi. Na sisemi kuwa ni qaida muttarida. Yaweza kuwa mtu jina lake si zuri lakini akawa mzuri, yawezekana. Lakini mara nyingi huwa lile jina lako lafanana na tabia zako. Na ndio maana Mtume salama alipokuja Suhail akasema qad sahula lakum amrukum, jambo lenu lishakuwa sahali. Kwa mtu achunge yale majina anayompa mtoto wake, liwe ni jina zuri, isiwe yule mtoto baadaye ataona haya mbele za watu anapoitwa na jina kama lile. Kwa mtu achunge yale majina anayochagulia mtoto wao. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yale, Suhail akaja, fatakallama tawilan thumma ittafaqa ala qawaid as-sulh, akazungumza kwa urefu kisha wakaafikiana na misingi fulani ya sulhu baina yao. Jambo la kwanza au msingi wa kwanza, الرسول صلى الله عليه وسلم يرجع من عامه فلا يدخل مكة. Mtume sallam na masahaba wake waregee Madina, wasiingie Makka mwaka huu. Wa idha kana al-aam al-qabil dakhalaha al-muslimuna faaqamu biha thalathan, mwaka unaofuata waje, lakini wataingia, watapewa ruhusa ya kubaki Makka siku ngapi? Tatu peke yake, kisha waondoke. Ma'ahum silah ar-rakib, wabebe silaha ya mtu peke yake mmoja anayepanda juu ya kipando chake basi, kwa sababu hawakuja kwa ajili ya vita, wamekuja kwa ajili ya umra. Wala yata'arradu lahum bi ay wala yuta'arradu lahum bi ay naw'in min anwa'i ta'arrud, wala hakuna yeyote atakayewapinga au kuwaletea upinzani katika kuingia Maka na chochote mwaka ujao. Hiyo ilikuwa ni msingi wa kwanza, na Makureishi hilo walisisitiza sana, kwa sababu wangeingia mwaka ule watu wangesema kuwa Makureishi wameshindwa nguvu. Kwa hivyo wakaona wao ni uwerevu kuwa wapeleke paka mwaka unaofuata. Pili, wad'u al-harb baina at-tarafayn 10 sinin. Na kikao cha kesho inshallah tutakuja kueleza kila mmoja katika haya vipi imekuwa ni kwa maslahi ya Waislamu si washirikina biidhnillah. Vita visimamishwe baina ya makundi haya mawili kwa miaka 10. Hakuna vita baina ya Waislamu na Makuraishi. Ya'manu fiha an-nas wa yakuffu ba'dhum an ba'd, watu wakae na amani na kila mmoja ajizuie asimuingilie mwenzake na kumwaga damu ya mwenzake. Thalithan, man ahabba an yadkhula fi aqdi Muhammadin wa ahdihi dakhala fihi, anayetaka kuingia katika ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika makabila ya Waarabu aingie pamoja na yeye, bimaana awe chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wake. Waman ahabba an yadkhula fi aqdi Quraish wa ahdihim dakhala fihi, na anayetaka kuingia upande wa Makuraish katika makabila ya Waarabu aingie. Na chochote atakachokifanya yule aliyoko chini ya mwenzake yahesabika kuwa wao ndio wamekifanya. Kwa mfano, kabila fulani limeingia pamoja na Mtume sallam na kabila lingine likaingia pamoja na Makuraish, kisha lile lililoko pamoja na Mtume sallam kwa mfano liwavamie wale ambao wako pamoja na Makuraish, itahesabika kuwa ni Mtume sallam na watu wake ndio wamefanya uadui na kuvunja mkataba. Na ikiwa upande wa Makuraish lile kabila litavamia kabila ambalo liko chini ya Mtume sallam, itakuwa wale ndio wamevunja nini? Mkataba. Tayeb. Jambo la nne, Man ata Muhammadan min Quraish min ghairi idhni waliyihi ay hariban minhum raddahu alayhim, yoyote anayetoka katika Makuraish pengine amesilimu bila shaka ndio atataka kwenda kwa Mtume sallam, akifika kule aregeshwe kwa Makuraishi Makka. Waman jaa Quraishan mimman ma'a Muhammadin ay hariban minhu lam yurad alayhi, na yule atakayekimbia kutoka kwa Mtume sallama akaja Makka kwa Makuraishi, huyu haregeshwi kule, atabakia na Makuraishi. Huu ndio mkataba na misingi ya mkataba walioandikishana na Makuraishi. Thumma daa Aliyan liyaktuba alkitab, Mtume sallam akakubaliana naye, akamwita Ali bin Abi Talib aandike ule mkataba baina yao, kwa sababu Mtume sallam alikuwa hajui kuandika wala kusoma. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba almubtilun. Lau kama Mtume sallam angelikuwa yajua kusoma na kuandika, watu wangeingiwa na shaka na hii Qur'an, lakini Mtume sallam alikuwa hajui kuandika wala kusoma. Hata ukamwonyesha maneno ya Kiarabu hajui nini, hajui hapa pameandikwa nini chochote, lakini ni mwalimu wa walimu, amefundisha wanaojua kusoma na kuandika alayhi salatu wassalam. Na hii ni muujiza Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta ili watu wajue kuwa alichokuja nacho Mtume Muhammad sallam ni haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama angelikuwa yajua kusoma na kuandika, wangesema hiki kitabu amekitunga. Sasa hajui kusoma wala kuandika, na amekuja na maneno kama haya, ameyatoa wapi ikiwa si kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Almuhim, akaitwa Ali bin Abi Talib. Faamla alayhi, Mtume sallam akamwambia andika bismillahir rahmanir rahim. Faqala Suhail, Suhail akamwambia amma arrahman fawallahi la nadri ma huwa, sisi tumjua Allah, ama arrahman huyo hatumjui, usiandike. Walakin uktub bismika allahumma, andika bismika allahumma, usiandike bismillahir rahmanir rahim. Faamara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bidhalika, Mtume sallam akasema Ali andika bismika allahumma, kaandika. Thumma amla, kisha akamwambia tena andike hadha ma salaha alayhi Muhammadur Rasulullah, yani huu ndio mkataba ambao amekubaliana mtume wa Allah Muhammad. Hajamaliza na Makuraish. Faqala Suhail, hapo hapo Suhail akaruka, law na'lamu annaka rasulullah ma sadadnaka anil baiti wala qatalnak, lau kama sisi tunajua wewe ni mtume tusingekuzuia uingie Maka wala tusingekupiga vita. Walakin iktub Muhammad ibn Abdullah, andika Muhammad ibn Abdullah, si Rasulullah. Faqala inni rasulullah wa in kadhabtumuni, wallahi mimi ni mtume wa Allah hata mkinikadhibisha. Wa amara Aliyan an yaktuba Muhammad ibn Abdullah wa yamhu lafdha rasulillah, akamwamrisha Ali, akamwambia Ali andika Muhammad ibn Abdullah, futa Rasulullah. Faaba Ali an yamhua hadha al-lafdh, Ali bin Abi Talib ikawa ni uzito sana kwake kufuta lafdhi ya Rasulullah. Ya Rasulullah, mimi siwezi kufuta. Na hapa nukta hii muhimu sana, isikilize. Ali bin Abi Talib hakukusudia kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa mahaba yao juu ya Mtume sallam na imani yao, kwa nini wasikubali wewe ni mtume na sisi tunajua wewe ni mtume? Mtume sallam akamwambia Ali, nionyeshe iko wapi hapo. Hajui kusoma Mtume sallam. Akamwambia hii hapa. Mtume sallam kwa kidole chake akafuta, akamwambia andika Muhammad bin Abdullah. Famahahu sallallahu alaihi wasallam biyadihi. Thumma tammat kitabatu as-sahifa, ikakamilika kuandika ile karatasi. ولما تم الصلح دخلت خزاعة في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilipotimia ile sulh, kabila la Khuzaa wakaingia katika sulhu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaingia upande wake. Na hao walikuwa pamoja na kabila la Bani Hashim kutoka wakati wa Abdul Muttalib, na hapa wakatilia mkazo tu kuwa wako pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo waliingia katika ile ahadi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadakhalat Banu Bakr fi ahdi Quraish. Shikeni vizuri, Khuzaa huku na Banu Bakr Wakaingia katika upande wa Makuraishi, na haya makabila mawili ndio watakuwa sababu ya fathu Makka. Baadaye tutakuja kuona kuwa Banu Bakr walioingia chini ya nani, ya Makuraish, wao ndio watakaovunja mkataba, na tutakuja kuona biidhnillahi taala mbele. Kwa kuna umuhimu wa kutaja haya makabila mawili hapa. Wa bainama alkitabu yuktabu, kabla ya kuweka sahihi mwisho kuwa tumekubaliana, katika hali ya kuendelea kuandika, idh jaa Abu Jandal ibn Suhail yarsufu fi quyudihi, akatokea sahaba Abu Jandal, babake Suhail huyu ambaye yuko hapa andikishana mkataba na Mtume sallam. Abu Jandal aburuta, miguu yake yamefungwa na silsili, ajivuta kwa tabu mpaka akafika pale akajitupa baina ya Waislamu. Qad kharaja min asfali Makkah hatta rama binafsihi baina dhuhuri almuslimin, atoka huko chini Makka akaja mpaka kwa Waislamu akajitupa kwao. Faqala Suhail, baba yake akamwambia Mtume sallam, hadha awwalu ma uqadhika alayhi an taruddahu, huyu ndiye wa kwanza kabisa nataka umregeshe. Si ndio mkataba huu? Nataka kuona mwaminifu wewe katika mkataba. Huyu mwanangu ndiye wa kwanza, lazima umregeshe. Tumekubaliana kuwa akija kwenu mtu wetu mtamregesha. Faqala an-nabi sallam, inna lam naqdi al-kitaba ba'd, hatujamaliza sisi kuandika mkataba bado. Faqala fa wallahi idhan la uqadhika ala shay'in abada, ikiwa ukubali basi hakuna sulhu baina sisi, mimi naondoka. Faqala an-nabi sallam faajizhu li, niachie huyu tu peke yake, mtu mmoja tu, tena mtoto wake wa kumzaa, yani huyu ni baba yake tu. Qala ma ana bimujizihi laka, mimi sikuachii kabisa, simwachi huyu, nikupe ruhusa uende naye. Qala bala faf'al. Qala ma ana bifa'il. Mtume sallam kubali bwana, anambia sikubali, huyu mregesheni. Waqad daraba Suhail Aba Jandal fi wajhi, na huyu baba yake Suhail akampiga kwa nguvu uso wa nani? Abu Jandal radhiyallahu anhu, mbele ya Mtume sallam. Wa akhadha bitalabibihi wa jarrahu, kashika ile masirisiri akaanza kumvuruta kumregesha wapi? Makka. Liyaruddahu ila almushrikin, amregeshe kwa washirikina. Waja'ala Abu Jandal yasrukhu bi'a'la sawtihi, Abu Jandal akanyanyua sauti yake apige ukelele, ya ma'shara almuslimin auraddu ila almushrikina yuftinuni fi dini, enyi Waislamu mwaniwacha naregeshwa kwa washirikina wanitie katika mitihani na kuniadhibu katika dini yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia, Aba Jandal isbir wahtasib. Wallahi ingelikuwa leo maneno kama ya mtu angeliambiwa ona muoga, tuna viongozi wa aina gani sisi? Mtume sallam akamwambia isbir wahtasib, fanya subra na utarajie malipo kwa Allah. Fa inna Allaha ja'ilun laka wa liman ma'aka min almustad'afina farajan wa makhraja, Allah subhanahu wa ta'ala atawapanjia wewe na wale waliodhoofishwa hapa ndani ya Makka. Allah atawapanjia. Fanya subra, tufanye maandamano, tuvunje magari ya watu, tupige tomato za watu tuziibe, tufanye nini mpaka mwisho. Katika kuna wakati mmoja jamaa wafanya maandamano katika BBC, watangaza kuwa kumefanywa maandamano na Waislamu wakaiba mayai barabarani, yani kiasi hiki. Alafu kuna watu wanaitwa mashehe mbele za watu, jamaa msikubali maji ya mpanda bei, mkate umpanda bei, msiguswe tumbo nyinyi. Balaa. Mtume sallallahu huyu sahaba amuona wazi yuadhulumiwa mbele yake, lakini kuna mkataba hapa, kuna mkataba hapa baina yetu sisi na wao hawa, hatuwezi kuvunja mkataba. Isbir wahtasib, fanya subra na utarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakupanjia wewe na wale waliodhoofishwa ndani ya Makka. Inna qad aqadna bainana wa baina alqaumi sulha, tayari tumeandikiana sulhu sisi na hawa watu. Wa'atainahum ala dhalika wa'atawna ahda Allah fala naghdur bihim, hatuwezi kufanya khiana, tayari tushapeana ahadi baina yetu sisi na hawa. Abu Jandal aburutwa na baba yake aregeshwa kwa washirikina wamwadhibu.
فوثب عمر بن الخطاب رضي الله عنه مع أبي جندل يمشي إلى جنبه. Umar alikuwa asikia uchungu sana, akasimama karibu na Abu Jandal. Ukitaka kujua Umar alikuwa akiwachukia vipi washirikina, mfano ni kama tukio hili. Akasimama karibu na Abu Jandal, wayaqulu, kisha amwambia isbir ya Aba Jandal, fanya subra ewe Aba Jandal, fa innama humul mushrikun, hawa si chochote hawa washirikina tu, wala usiwe na wasiwasi, kuwa na subra. Innama damu ahadihim damu kalbin, hawa damu yao mmoja wao kama damu ya mbwa tu, si chochote hawa washirikina tu, mbwa, damu yao ni kama damu ya mbwa. Wayudni qaima as-sayfi minhu. Umar alikuwa na malengo mengine, amkaribishia ule upanga wake karibu yake hivi, yani autoe ule upanga amkate kichwa babake, lawama itakuwa kwake, haituhusu, si wamemchukua mwenyewe. Kwa hivyo akawa amkaribishia ule upanga. Yaqulu Umar, rajautu an ya'khudha as-sayfa fayadriba bihi aba, ilikuwa natarajia au anichomolee ule upanga ule amkate kichwa babake pale pale. So damu yake kama mbwa tu huyu, si mshirikina, toa upanga, yani kama kumwambia huu hapa, huku yuko karibu na yeye, amwambia haya maneno. Fadhanna ar-rajulu bi abihi, Abu Jandal alimuonea huruma baba yake, akafanya ubakhili na baba yake, hakutaka kumuingiza katika jambo hilo. Wanafadhat alqadhiya, kwa hivyo qadhiya ikaishia namna hii, ikapita sulhu katika hali kama hii. Na hapa kuna mafunzo makubwa sana ndani ya sulhu al-Hudaybiyah. Kuna mambo mengi sana ambayo yaweza kuzungumzwa yanayofungamana na hali tulionao sasa hivi, lakini biidhnillahi taala tutajaribu pengine kuyataja katika kikao cha kesho insha Allah taala. Naona wakati umesonga. Baada ya hili, kinachofuata ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kuchinja na kunyoa na kuhalalika kutokamana na umra. Na hapa kuna hukumu inayofuata kuwa hawakufanya umra, je, watafanya nini? Insha Allah taala hayo tutamalizia kesho insha Allah, kisha tutajaribu kutaja mengineo. Bado tuko kwenye sulh al-Hudaybiyah katika hali ya kumalizikia. Kuna munakasha baina ya Umar ibn Khattab au baina ya Mtume sallam na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Nitaueleza kwa kirefu biidhnillah taala katika kikao cha kesho, sababu Umar hakuonea raha lile jambo, akawa amuuliza ya Rasulullah, alasna ala alhaqi wa hum ala albatil, sisi tuko kwenye haki wale wako kwenye batil. Falimadha nu'ti ad-daniyata fi dinina, kwa nini tuwe sisi tutadhalilishwa katika dini yetu? Tuwakate vichwa hawa watu tumalizane na wao, badala ya kukaa na wao tu hivi hivi. Lakini tutaona insha Allah taala yale yaliyojiri na jawabu la Mtume sallam katika hili jambo, na pia tutaeleza namna gani hii sulhu ilikuwa ni fath, ndiyo sababu kubwa iliyopelekea Makka kuingia chini ya Uislamu na chini ya uongozi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.